Samia Suluhu Hassan, the winner, declared 97% support. That's like North Korea. Is there still democracy in Tanzania?
It's not for me to judge Tanzania. It is.
It seems a bit fishy. 97%, doesn't it?
There is, well, in a democracy, for example, in Kenya, you can never get 96%.
So it's not a democracy anymore then?
That is you saying. It's every country.
Walishinda na 97%. Kaulizwa kama hiyo ni democracy, kasema hawezi ongea story ya TZ, lakini anajua Kenya haiwezi fika hapo.
But he was the first to congratulate.
But yeye ndio wa kwanza kucongratulate. By the way, kutuma Kindiki, unacheki ilikuwa ni fiti ama ndio maana mama anatudunga hivi. Juu we jirani, mbona hukukaa? Mbona hukukuja? Unacheki hao wengine wote ni mapresident ndio walikaa, lakini Kenya ikatuma jirani.
Well, yeye alikuwa wapi? Was he kama alikuwa ameenda kuomba pesa mahali?
Hakuwa mahali hiyo siku.
Oh, alikuwa mtaa?
Eh, alikuwa mtaa. I think ndio maana mama imemuuma hivi. Akakuwa hapana. I think hiyo kutuma deputy, mama alitake kama yes, ni kama ulini congratulate but huwezi show up.
But
kuonyesha una play safe.
Maybe pia yeye, yeah, 'cause unaona imewageukia those who came. Kuna ilikuwa actually
Zimbabwe. Mepigwa na tumawe.
Nani alikuja? Kulikuwa na msee wa Djibouti ama?
Ah, kulikuwa na watu wote, almost wote wa East Africa walienda isipokuwa na East Africa.
West Africa. East Africa, yeah, but yeah.
Kadhaa wao walienda. Kuna mapresident kadhaa walienda hiyo inauguration.
No, wako wengi.
Nasema tu kadhaa.
I think Burundi or Djibouti, one of them.
Zimbabwe alikuwa na kadhaa kadhaa, sasa siwakumbuki.
Yeah, but as vitu zinaendelea kuevolve, kuna pia former president wa, which country is this?
Wa Botswana.
Botswana. Yeah, kwa graduation fulani huko Kenya, Lukenya amesema Samia is illegitimate president.
Hamtambui.
Yeah, hamtambui. Yeah, means he lacks recognition ya wasee, because the way she obtained power was through one, kulikuwa na violation ya constitution, kulikuwa na like tuseme use of excessive force. Hiyo ndo ama military ndo inaitwa coup d'etat. Yeah.
Tena haikuwa free and fair election.
Haikuwa free and fair, so yeye hamtambui. And actually, speaking on that, akasema it's a trend with African presidents.
Akiingia hapo Toki.
They do whatever it takes Just to be on power, na akasema it's quite pathetic.
By the way, ni hiyo ni kuchoma.
Yeah, It's
Ni kuchoma. Si wewe kuja utupigie kazi uende.
Hey, hata US, other countries, ma president huenda one term.
Acha tukumbukange.
Free and fair election.
One term. Ukishindwa wewe ishia, jaribu next time.
Yeah.
Hii story ukatalia hapo.
But Africa manze, hey.
Utakuwa Paul Biya hapo 92 na bado unang'ang'ana. Hata huwezi ona utembei.
Unarule ukiwa si France.
Unarule kuwa OC country ingine.
Yeah, well, I think this should stop, manze. Watu waache kuwa greed na power.
Yeah. But then pia nini AU, unajua AU, ule chairman wa AU alimcongratulate. But sasa AU tena wakatoa report. Wakasema haikuwa free and fair. So wakauliza, sasa kwa nauliza mbona hamkucheck report yao, si mlituma observers waende, hamkucheck report before mcongratulate? Nasema, oh, what's going on? Vile umeona hii ime backfire ndio mnakaa tena kutuambia hivi.
I think So vile imepata a lot of
Sasa kwa a lot of questions have been asked. Ndio mkakaa mkusema haikuwa free and fair election. So naulizwa rada ni nini? Get your page, nini, your story together, mwache kuchoma.
Sad ukiangalia hiyo AU, Pan-Africanism, Mwalimu Julius Nyerere was among the people who were fighting for it. Africa unity, East Africa unity before even independence. But sasa
Haiwezi, kuna mahali inaonekana.
Hakuna, as in it doesn't help the country anymore. I think he was in the forefront akiwa na kina Kwame Nkrumah wa Ghana.
Wa kwanza kunini hiyo ifomiwa.
Hao ndo walikuwa wanapigania hiyo sasa Pan-Africanism.
Alafu nini? AU kazi ni nini? Juu kila country kamenuka, mi siwaoni. Ama ni hiyo kunini military.
Ili lose meaning, yeah, with time because sasa power ina influence everything, yeah.
Sudan kanuke, Somali, Nigeria, kuna mahali popote wanaonekana.
Kananuka na hakuna kitu anafanya.
Hakuna shit wanaongei kuzihusu nini. Mzee, hiyo inatuangusha mbaya.
Sana.
So alafu Samia na call for dialogue na opposition.
Opposition gani? Wenye walikuwa kwa race ama hao wamefungia?
Ni kama amefungia ndio atakaongea na wao. You think hao ndio anaona wako na influence kubwa.
Kwanza
Lakini hao wako na wao already, so waongee tu na hapo.
Awaongeleshe tu, awatembelee.
Ushashika Eh, juu wewe ndio unajua kwenye mwafungia.
Huko ndani amewafungia, awaongeleshe. And what do you think can help? Juu kuongea means turudi tena kwa ama nusu mkate.
I think kuongea means ambia watu watulie, alafu tutaona ni aje. Sidhani anaweza kubali.
Alafu aachilia watu wameshika, manze. You can't sentence msee death sentence for doing a TikTok challenge.
Actually, I think But huo dem ni kudance tu, alidance, hata kuongea.
Alidance, alidance.
Yani
Hiyo challenge ilikuwa inaitwaje? Nimewatch even today. A very beautiful lady, manze.
Alikuja tu hapo kudance dance jo. Next day ni treason.
Treason, manze.
But pia kuna journalist fulani jo kuripoti hiyo story ya protest. Pia yeye ni treason. So inakuwa ni, I think hii kuongea yake ni sasa unaona tukishaongea tutakuja na 10 points tena. Na tuseme watu waachiliwe nini nini nini. But the main thing to resolve hii kitu yote, mbona tusi call for election? Tuseme tu ni aje tuende na free and fair election. Unacheki? Tuingieni kwa ground, kila mtu, hakuna saizi opposition wako wewe huko, piga campaign CCM na sisi tupige campaign. In 3 months tunafanya election. Kila mtu anatulia. Tungoje hiyo 3 months. Na waingie election wapige. Mwenye atashinda, mama ukishinda ni sawa, as far as ni free and fair. Wewe chukua. But hawa wakishinda, patiana power. Nacheki. I think mama hataki kuenda down the history. Ati ni yeye ali let down CCM. Yeye itakuwa amechoma mbaya.
No, it's the interest of the people, That's the word I was looking for.
But it comes a time lazima ita change.
Hebu rudia.
Yeah, it comes a time.
It comes a time when the nation is bigger than an individual. True that.
Eh, but then juu time ikishafika ishafika. Yeah, na sio wameamua kama mbaya mbaya. Juu hata nimechekiwa na call for protest on 9th December. Lakini Eh, nilicheki mzee kuuliza.
Mega protest.
Sasa nilicheki jana. Nilikuwa nauliza Monday mnadu. Mbona mnangoja date 9? Kwani Monday mnadu?
Monday mnadu nini? Tuesday.
Eh, Tuesday mnadu nini? Alafu hiyo siku itakuwa Tuesday, yes. But wanaulizwa mbona mnangoja whole month?
But then it's far. I think everything will have calmed down.
Na gava sasa itakuwa ready.
Temper zimetulia, kila kitu imetulia. Sahii
Hata kama wanasema ni Independence Day ya mainland, hiyo ni Tanganyika.
Oh,
So wase wanawaambia hii time mnawapea, mshasema date 9. Hiyo date 9 makarao watamwagwa, hakuna place wataenda. Watakuwa sahii wako ready mbaya. Juu kicheki pia tu video online, wanacheki military wakizunguka na magari tu.
Wakiwaambia watoe vitu kwa barabara.
Eh, na nini, unacheki.
Nilicheki, military, police wote.
So that means By date 9 watakuwa wamemwagwa wengi. So yenyewe huyu mzee nikacheki ameuliza hapo Monday mnadu.
Internet wako nayo?
Yeah, sasa hii internet imerudi. Sasa at least kidogo kidogo, lakini kubonga kubonga unajicover face kila kitu.
Waongee kule kwa
Karibu hata umesho nyumba ionekane. Jua kuangalia kwa Google hii nyumba tuende huu mzee. Hey, hataki hiyo mchezo.
Alafu ulichekio aftermath, manyumba na manzao wakionyesha vile marisasi huko, eh.
Hey, by the way, marisasi pia all over.
Marisasi, Milango zimepigwa, maridhe zinakaa tu mashimo.
Manze sasa hii pia wasee Wanatafuta wale wasee wana miss.
Was too much.
Ndio wanasema watu wengi wana miss. Plus pia makarao kuna kabida niliona walikuwa madam sena wanambeba saa hiyo. So that means a lot of wasee wengi watakuwa miss. Before, sidhani wataisema wamewapeleka wapi. Lakini it seems kama hii wako hivi, sisi tunakuanga na corruption na tunakuanga hivi. Hebu imagine wao vile kunafanya.
Manze.
Ndio inaibiwa mbaya Mbaya sana.
sana.
Na no wonder hawezi taka kuiachilia. Juu msee mwingine akiingia aseme pesa yetu imekuwa ikienda wapi? Tuko na minerals, sijui tuko na nini, do ya ports nini. Hawezi kubali msee mwingine aingie.
Msee atakuja kusafisha hiyo rada yote. Ah, yeah. Juu watu watakuwa caught up na corruption sana. Juu yes, currency yao ni mbaya, lakini wako na do bado. So I think hiyo hawezi kubali. So hii dialogue ya kina Tundu sijui kutaendaje. But mimi naweza suggest hakuna hakuna nini, handshake.
Pigia huko gerezani.
Yeah.
No.
Manze wanafaa
Handshake zina benefit Only the leaders.
Kudaizi.
Yeah, but hawa Because watakuja, we nyamaza, shika, unaona?
Nyinyi wengine wote mko nje. Shika zako wewe tulia, shika zako wewe tulia.
So what about Wananchi?
What about sisi wenye sasa eh?
Hakuna.
Na saizi mumeongea, umepatia kile umepatiwa. Mnataka tena after 5 years turudi tena hapa tena. Huyu ashajua nikikupatia kitu natulia. So kila saa atakuwa ni shika zako, si utulie. Si last time ulitulia. Utulii, nitawaambia nilikupatia ngapi. So naona nitachoma, acha nitulie. So hii itakuwa ni tricky jo. Alafu